Ona mengi na bado tuna imani moyoni, yajayo ni manyingi, barabara hadi kitani. Sasa nipo jimboni na miradi kujonea, mwenye macho tazama, fungo bongo fikiria. Jimbo kwa jimbo, story tunaongea, ukiniona jimboni kwako wazi wesogea.
Jimbo kwa jimbo ndani ya jimbo la Amani. Hapa nyuma yangu kuna ujenzi mkubwa wa flyover unaoendelea, na leo jimbo kwa jimbo tunapita ndani ya jimbo hili la Amani kuangazia miradi iliyofanywa na kutekelezwa ndani ya jimbo hili la Amani. Hii ni foleni inayosababishwa na ukarabati ama ujenzi wa flyover inayojengwa ndani ya jimbo hili la Amani. Foleni hii itakuja kuondoka baada ya ujenzi mkubwa wa flyover ndani ya jimbo hili la Amani.
Tumeona mengi na bado tuna imani moyoni, yajayo ni manyingi, barabara hadi kitani. Sasa nipo jimboni na miradi kujonea, mwenye macho tazama, fungo bongo fikiria. Jimbo kwa jimbo, story tunaongea, ukiniona jimboni kwako wazi weso.
Kama kawaida tupo katika eneo la barabara ya Amani kunakoelekea ilipo flyover. Mama ataelezea changamoto gani wanazozipitia muda huu ingali kuwa flyover inajengwa. Baada ya kumaliza flyover, pia wanategemea watapata matarajio gani kupitia flyover ile. Habari mama, unaitwa nani?
Nzuri. Mimi naitwa Zubeda Hashim.
Mupo katika foleni kubwa ya magari na mbele kuna ujenzi wa flyover. Changamoto gani mnazipitia hasa kwa sasa?
Kama hivi unavyoona foleni, na ukitegemea sasa hivi Ramadhani, nilitegemea kwamba ndio nishafika nyumbani na naelekea Kianga. Sasa hivi hapa nikitizama saa 8, pengine hata nikikaribia nyumbani pengine si chini ya saa 10.
Ndio.
In short ni changamoto kama hivi tunavyoona.
Sasa hivi kuna changamoto kubwa ya foleni ya magari. Kuna flyover kubwa inajengwa na Mheshimiwa Rais. Baada ya flyover hii una matarajio gani?
Matarajio kwamba huu msongamano kwanza utaondoka, kwa sababu kwanza tulikuwa tuko kwenye conjunction hapa ya njia nyingi, manake vyote hii msongamano kwamba ruti ya huku, ruti ya huku, ruti ya huku, sote tunataka njia moja, lakini itapomaliza hii manake matarajio yatakuwa mazuri.
Unaiasa nini jamii kupitia flyover ile?
Tunaiasa kwamba kwanza tuwe na subra, tuwe na subra, tuwe na uvumilivu, kwa sababu Mheshimiwa Rais sidhani kwamba anatufanyia hivi labda kama hivi mnavyoona anataka tuwe kama hivi, tuwe kwenye foleni. Nadhani kwamba anategemea tupate mazuri na tunayaona.
Ndio. Asante sana mama, tunakushukuru.
Asante.
Tumeona mengi na bado tuna imani moyoni, yajayo ni manyingi, barabara hadi kitani.
Jimbo kwa jimbo ndani ya jimbo la Amani. Kama unavyoona nyuma yangu ni eneo kubwa la uwanja. Mna viwanja vingi, kiwanja cha mpira kikubwa, kiwanja vidogo viwili vya mpira na mna viwanja vingine vya michezo mbalimbali. Tupo na kaka zetu hapa, watatuambia nini matunda yanayopatikana kupitia viwanja hivi. Habari kaka?
Safi tu, mambo fresh tu.
Mambo na poa, isho vipi? Tungependa ujitambulishe kwanza.
Mimi naitwa Hassan, umaarufu wangu Kiski.
Kiski. Tupo katika jimbo la Amani na nyuma yetu pana uwanja mkubwa wa mpira ambao unawanufaisha wananchi wa Zanzibar, hususan ndani ya jimbo hili la Amani. Unauzungumziaje uwanja huu?
Uwanja ni mzuri, Mheshimiwa Hussein Mwinyi amefanya uwanja mzuri, watu wote wamefurahi. Tumetoka katika kiwanja kidogo cha zamani, tumekuja katika kiwanja kikubwa, lakini mpaka sasa hivi tumeambiwa uwanja unafanywa marekebisho. Kwa hivyo tunapoomba Mheshimiwa Rais, utapokuwa tayari uwanja wa ligi ya Zanzibar ichezewe katika uwanja wa Amani, isichezewe katika viwanja vya nje vya mbali ambavyo haviko katika level kubwa, kwa sababu ligi ya Zanzibar ni ligi kubwa, haiwezekani ikachezwa katika viwanja vidogo. Mpaka sasa hivi ligi ya Zanzibar inachezwa katika viwanja vya Mao, mechi moja, mechi mbili kwa uwanja mmoja. Kwa hivyo kila wiki siku ichezwe mechi moja katika uwanja wa Amani, watu wapate kuja kwa wingi katika kuangalia huu mpira.
Baada ya kuchezwa ligi kuu ya Zanzibar ndani ya uwanja huu wa Amani, una manufaa gani au una matarajio gani?
Itakuwa kwanza viwango vya timu vitakuwa vizuri na wachezaji watakuwa wanacheza vizuri. Kwa hiyo sasa hivi, kwa sababu viwanja vya Mao ni bado vidogo kwa kucheza katika pichi yake. Kwa hiyo mheshimiwa akajenga kiwanja kikubwa cha manufaa, kwa hiyo kitumike, kisikae tu kikaangaliwa.
Kaka, habari?
Njema njema njema.
Inshallah, ningependa ujitambulishe, unaitwa nani?
Mie jina langu Muhidini Yasini Masunzu.
Kaka Muhidini, kuna uwanja mkubwa wa Amani kama vilivyoelezewa hapo, viwanja ambavyo vina hadhi ya kimataifa.
Naam.
Kuna viwanja vidogo vidogo ambavyo vya judo, vya karate, vya michezo wa basket. Unavizungumziaje navyo viwanja hivi?
Kabla ya kuvizungumza hivyo viwanja wanavyovisema, mimi kwa nafasi yangu ya pekee kwanza nimshukuru Rais wa Zanzibar, kaka yetu Dr. kwa miundombinu ambayo amekuwa akipambana nayo sana katika kuhusu suala zima la michezo. Unajua, ukiangalia kiuhalisia, sekta ya michezo ndio inayoajiri vijana wengi, na ukiona katika kuhangaika vijana wengi wanakuwa wanatafuta ajira. Sasa ajira vijana wanakuwa wanapata kupitia maeneo ya michezo. Sasa kama Mheshimiwa Rais anakuwa anatengeneza miundombinu ya michezo, ina maana tayari anakuwa anatoa kila kukicha ajira za vijana wetu. Na kama utakuwa unafikiria huko nyuma kabla ya miaka 5 kuingia katika madaraka ambayo anaenda kuhitimisha mwaka huu mwishoni, kulikuwa kuna ilani ya Chama cha Mapinduzi. Moja ya ilani ilikuwa ni kuhakikisha anasimamia michezo, kuhakikisha Zanzibar tunaitangaza katika nyanja za michezo. Moja ya eneo la kutangaza Zanzibar ni kutengeneza miundombinu. Ndio maana utaona safari hii mwezi wa pili mwaka huu tulikuwa tunategemea kuhosti AFCON katika viwanja hivi. Sasa unaona ni kiasi gani anaajiri vijana watakapokuja watu kutoka mataifa mbalimbali katika haya maeneo ya mji wa Zanzibar, watu wengi wataongeza kipato kupitia wale wageni ambao wanakuja.
Tumeona mengi na bado tuna imani moyoni, yajayo ni manyingi, barabara hadi kitani. Sasa nipo jimboni na miradi kujonea, mwenye macho tazama, fungo bongo fikiria. Jimbo kwa jimbo, story tunaongea, ukiniona jimboni kwako wazi wesogea.
Tupo na msaidizi Daktari Zamana wa hospitali ya kwa wazee katika jimbo la Amani. Atajielezea jina lake na atatueleza kwa ufupi changamoto anazozipata kwa sasa na baada ya kujengwa kwa hospitali mpya Mheshimiwa Rais ambaye amejenga, nini watanufaika nacho. Dokta, habari?
Salama.
Habari yako?
Alhamdulillah.
Tungependa ujitambulishe na mnapata manufaa gani baada ya kujenga hospitali hii?
Haya, asante. Kwa majina naitwa Dr. Aisha Mohamed Abdalla, ni daktari msaidizi katika kituo cha afya cha Sebleni. Kituo chetu cha Sebleni tupo hapa takriban kama miezi 9 inafika. Tupo kwa muda mfupi tu kwa sababu jengo letu la mwanzo ni lile kule ambalo mnaliona. Kwa hiyo tupo hapa kwa muda mfupi tu. Kituo chetu hichi tunapokea wagonjwa wengi sana. Kwa mwezi wanafika zaidi ya wagonjwa 3,000 na ni wagonjwa kutoka shehia mbalimbali. Ni kituo ambacho ni kidogo lakini kinapokea wagonjwa karibia 3,000 na kitu kwa mwezi.
Sasa hivi kituo kipo huku kwa muda, then kuna kituo kipya cha ghorofa mnachojengewa. Kuna manufaa gani baada ya kujengewa kituo hicho? Maana awali kilikuwa cha chini, sasa hivi cha ghorofa, kuna manufaa gani mtakayoyapata?
Manufaa yapo mengi kwa sababu kama mnavyoona jengo letu hili ni jengo la muda tu, ni jengo dogo ambalo linapokea wagonjwa wengi. Kwa hiyo kwanza vyumba ni vidogo, vyumba havitoshelezi. Sehemu za kukalia wagonjwa kama mnavyoziona, sehemu ni chache. Vyumba wenyewe ni vidogo, lakini pia kuna baadhi ya miundombinu kama mafeni, viti inakuwa muda mwingine ni changamoto. Kwa hiyo litakapomaliza jengo letu tuna furaha zaidi kwa sababu itakuwa ni jengo ambalo ni kubwa na linajitosheleza, vyumba vinatosheleza, sehemu za kukaa wagonjwa zitakuwa zinatosheleza. Kwa hiyo tutanufaika zaidi.
Kama daktari msaidizi zamana wa hospitali hii, tayari tumetoka katika hospitali ndogo tunaenda katika hospitali kubwa ambayo ni ya ghorofa. Naamini itakuwa ina nyenzo kubwa tofauti. Una matarajio gani kupitia hospitali ile?
Matarajio yatakuwepo mengi kwa sababu hata wagonjwa nao watanufaika zaidi, kwa sababu kwa upande wa wagonjwa kwamba mwanzoni kilikuwa ni kituo ambacho kinahudumia masaa 12 kwa upande wa OPD, lakini kwa sasa hivi baada ya jengo letu kukamilika kitakuwa ni tunategemea kwamba ni kituo ambacho ni jengo ambalo litakuwa linahudumia kwa muda wa masaa 24. Kwa hiyo 24 hours kwamba huduma zitakuwa zinapatikana na wagonjwa pia watanufaika kwa hilo.
Asante sana, tunakushukuru Dokta kwa ushirikiano wako.
Haya, asante nanyi.
Kazi njema inshallah.
Asante.
Tumeona mengi na bado tuna imani moyoni, yajayo ni manyingi, barabara hadi kitani. Sasa nipo jimboni na miradi kujonea, mwenye macho tazama, fungo bongo fikiria.
Tupo na mwananchi aliyekuja kupata huduma katika kituo cha afya cha Sebleni. Atajitambulisha jina lake, atatuambia manufaa gani anayotarajia baada ya kujengwa kituo kipya ambacho cha ghorofa kilichokuwepo ndani ya jimbo hili la Amani. Habari kaka?
Salama tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Habibu Hamisi Hatibu,
Tupo
natokea Shea kwa mtu mmoja.
kwa mtu mmoja na inshallah. Asante sana. Tupo katika jimbo hili la Amani na katika kituo hichi cha Sebleni. Kuna kituo kipya ambacho kipo hapo mbele kinajengwa cha ghorofa. Hapo awali kulikuwa hakuna kituo hicho cha ghorofa. Baada ya kujengwa kituo hicho kuna matarajio gani?
Matarajio yangu au matarajio yetu kama wananchi ni makubwa, kwa sababu tayari naona zile huduma ambazo zilikuwa hazitolewi awali hapa katika kituo cha afya kilichopo kile zamani kidogo, naona sasa hivi huduma zitakuwa zimeboreshwa na huduma zitakuwa ni nyingi, na sisi kama wananchi tutaweza kufaidika na huduma mbalimbali ambazo zitakuwa zinatolewa katika hichi kituo cha afya ambacho sasa kimeenda kuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana na huduma ambazo zitaendelea kutolewa hapa, kwani zitakuwa kidogo zimeweza kupanuka kidogo, zitakuwa ni nyingi na zitakuwa na ubora sasa kulinganisha na ile hali iliyokuwa mwanzo.
Kituo kikubwa kitakuwa na vifaa vya kutosha. Unawashauri nini wananchi wenzako katika kukilinda hichi kituo?
Kikubwa na shauri kwanza tujitokeze kwa wingi, mara mtu anapohisi anaumwa au anasumbuliwa mara zote aweze kuja kituo cha afya, lakini vile vile hichi kituo sasa hivi ni chetu, lazima kama wananchi tuwe tukitunze ili kiendelee kudumu, tukitumie miaka mingi zaidi huko mbele, kwa sababu endapo kama ukija hapa ikiwa kama mwananchi leo mara umeona kitu cha watu kama ni dawa nini unachukua chukua tu inakuwa haipendezi. Kwa hiyo cha msingi wewe kama mwananchi unapokuja hapo hakikisha hii mali ya taifa au wewe na wewe mwenyewe uweze kujitahidi kuweza kulinda ili endelee kudumu na kizazi kwa kizazi endelee kutumia kituo chetu cha afya hichi kipya cha Sebleni kinachoendelea na ujenzi hivi sasa hivi.
Asante, nakushukuru sana kaka.
Asante sana.
Asante kwa ushirikiano wako.
Tumeona mengi na bado tuna imani moyoni, yajayo ni manyingi, barabara hadi kitani. Sasa nipo
Hii barabara wananchi mnapita, vyombo, magari, kuna manufaa mnayoyapata.
Sasa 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 ndio
Unaweza ukaelezea nufaa gani ambalo kubwa kwako wewe kama wewe unalolipata kupitia barabara hii?
manufaa kubwa kwanza ni swala la muda.
Sahihi.
Tutaokoa muda instead ya kuzunguka, tutapata shortcut tu hapo. Kwa hiyo tutapunguza muda kwenda sehemu moja, kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Hapo zamani uchakavu wa barabara hii kulikuwa kuna changamoto, unaweza ukaelezea hata mbili
Ndio changamoto wa barabara hii uliokuwepo hapo awali.
hapo awali?
Kwanza barabara haikuwa kama barabara, tunasema ni barabara tu ya chochoroni.
Ndio.
Kwa hiyo barabara ya chochoroni, unajua mazingira yake, kuna mashimo nini, inakuwa kidogo yani haipo katika ubora ile ya kama barabara ya kupitia, haipo katika ubora ule ubora wa barabara.
Tumeona mengi na bado tuna imani moyoni, yajayo ni manyingi, barabara hadi kitani. Sasa nipo jimboni na miradi macho tazama, fungo bongo fikiria.
Ni miradi mingi iliyotekelezwa ndani ya jimbo hili la Amani. Barabara kama mnavyoziona, hospitali, uwanja mkubwa wa michezo, ndani yake muna viwanja tofauti tofauti.
Jimbo kwa jimbo, stori tunaongea, ukiniona jimboni kwako wazi wesogea.
Hili ni jimbo kwa jimbo, tunatembea jimbo hadi jimbo kuonyesha miradi iliyofanywa na kutekelezwa ndani ya majimbo katika visiwa hivi vya Zanzibar. Salum Kantara, tukutane katika jimbo lijalo.